Ya mwezi huu. Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi uliopita, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema lengo la kususia uchaguzi huo ni madai ya kubakwa kwa demokrasia nchini Tanzania. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka jijini Dodoma amekuwa akifuatilia hayo na sasa tunaungana naye kwa simu. Famau, sababu kuu ya kujitoa kwa Chadema kwa chaguzi hizi za mitaa ni nini?
Naam, Audit, kumekuwa na malalamiko kutoka upande wa upinzani kwa muda mrefu, na siku mbili hizi tunaona kwamba angalau kutoka bungeni pale wabunge walikuwa wanasisitiza sana shughuli za bunge zisitishwe ili hoja ya dharura ijadiliwe, na hoja yenyewe ilikuwa ni hayo malalamiko ambayo leo yametolewa uamuzi na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ambaye amesema kwamba kutokana na kuhujumiwa huko katika zoezi zima hili la kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, basi wao wameamua kususia kabisa zoezi hilo. Na huyu hapa tumsikie kidogo Mbowe mwenyewe anavyoelezea.
Legitimacy ya uongozi wao ambao wamepatikana kwa kubumbabumba bila kuchaguliwa na wananchi, wanapata wapi legitimacy ya uongozi? Lakini maelezo mahususi ambayo tunawaeleza wanachama wetu, hatushiriki chaguzi hizi, wote wajitoe na wasitambue viongozi wowote watakaopatikana katika serikali za mijiji, serikali za vitongoji na serikali za mitaa. Na hiyo ni hatua ya kwanza, tusilaumiane. Hatutatambua kiongozi yeyote aliyepatikana kwa ubatili huu. Hatutatoa ushirikiano wowote na serikali ya mtaa wowote, serikali ya kijiji chochote au kitongoji waliopatikana kwa unajisi huu.
Ni matamshi makali hayo ya Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema. Famau, upande wa serikali umesema chochote kuhusiana na tuhuma hizi?
Naam, bila shaka nimejitahidi jioni hii kuwasiliana na waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo ambaye yeye ndio mwenye dhamana ya kusimamia zoezi hilo. Na kwa bahati mbaya alikuwa safarini, kwa hiyo sauti yake haikusikika vizuri, lakini msimamo alionipa ni kwamba wao wanaendelea na taratibu zilizopo za kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa na hakuna kauli hiyo ya upinzani haitabadilisha mpango wowote. Tumsikie na yeye Jafo anavyozungumza hapa.
Uchaguzi unaendelea kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria, na kama inawezekana pengine ni mkakati wa chama kilikuwa kimepanga, hilo hatuwezi kujua. Kwa hiyo kikubwa zaidi wananchi waendelee kuhakikisha kujua kwamba tarehe 24 uchaguzi unaendelea.